Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema anafanyia kazi mpango wa bima ya afya ya NHIF ili iweze kutumika katika kuwaona madaktari bingwa na kuwezesha wananchi kupata huduma kwa gharama nafuu. Waziri Ummy ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa kambi ya madaktari bingwa 25 watakaohudumu katika mkoa wa Iringa kwa siku 5.
Akiongea katika uzinduzi wa kambi hiyo ya madaktari bingwa, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kuwa lengo ni kuhakikisha wananchi wanafikiwa kwa gharama ile ile inayotozwa na hospitali husika.
Kwa sababu suala hili la kutoa huduma za kibingwa kwenye ngazi ya chini nataka liwe endelevu. Nataka kuweka mpango kupitia NHIF. Kama ni daktari bingwa ulikuwa Muhimbili umekwenda Kilolo, utamuona mgonjwa, na kama ni mgonjwa wa NHIF ulipwe kwa gharama ya ambayo ulikuwa unapewa Muhimbili au KCMC au Bugando. Hilo naenda kulifanyia kazi. Kwa sababu umeacha shughuli zenu, lakini kwa sababu tunataka kusogeza huduma. Jambo la pili ni kuwajengea uwezo watoa huduma katika maeneo ya kazi ili kuimarisha utambuzi wa magonjwa, matibabu ya magonjwa, upasuaji na rufaa kwa wagonjwa ngazi ya hospitali ya halmashauri.
Lakini nao baadhi ya wakazi wa mkoa wa Iringa wamekuwa na maoni tofauti juu ya kambi hiyo ya madaktari bingwa waliopo hapa mkoani Iringa.
Ujio wa madaktari bingwa, unajua zamani tulikuwa tunakufa kwa kukosa maarifa, lakini sasa hivi sio maarifa tena, lakini tunakufa kwa kukosa pesa. Maoni yangu kwa waziri aliyekuja pamoja na rais wetu, watusaidie hasa kwa watu wa magonjwa sugu kutupunguzia gharama za matibabu, hasa dawa, vifaa tiba. Kwa mfano zamani hizi strips tulikuwa tunanunua kwa bei rahisi sana, lakini sasa hivi bei ni juu sana. Tunaomba tusaidie. Wanasema kila muomba chumvi uombea chungu chake.
Sisi tatusaidia kwa sababu imetupunguzia gharama kutoka hapa mpaka waliko madaktari bingwa ni mwendo kulingana na kipato chetu cha Watanzania. Kwa kweli serikali yani imetupunguzia pakubwa sana.
Huduma hii ya madaktari bingwa 25 itadumu kwa takribani siku 5 na itakwenda katika kila hospitali ya halmashauri ili kuweza kuwafikia wagonjwa wengi zaidi wenye uhitaji. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.